Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kwa hakika natumai mzima nasi alhamdulillah, tumshukuru Mungu nasi ni wazima. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, FADHAKIR episode ya 13 na mada iliyopo ni aina za talaka, na tunaye Sheikh Khatib Salim ambaye kwamba ni imamu Masjid Nur Jamia Busia Kenya. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru Imani, kwa hakika utafaidika na mada hii aina za talaka. Tu wengi wamewacha, lakini wamewacha wapendwa wao, lakini hawajui pengine hii talaka ya aina gani, pengine amewacha mwenzake. Na hapa leo utafaidika, usiondoke wala usibanduke wala usipepese macho. Tunaye Sheikh hapa anatupa faida nyingi kuhusu aina za talaka. Mimi wako Zamil Alfarshi katika TV yako pendwa Zamyl TV.
Wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi man wala wa ba'd. Watazamaji watukufu pamoja na ndugu yangu Muzammil katika chaneli yetu hii pendwa Zamyl TV, tukiendelea na kikao chetu hiki FADHAKIR katika masala ya nikah, tumefika katika masala ya talaka, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutatuzungumzia suala hili la aina za talaka. Talaka kama tunavyoelewa ni kwamba ni jambo ambalo linaruhusiwa madamu ndoa imefika mahali haiwezekani, basi suluhisho ni kuachana, basi yafaa watu waachane, na hakuna kudhuriana kwa sababu ya talaka. Neke iko mara nyingine mwanamume anayetumia talaka kumpanish mwanamke, kumkomoa, kumtaka yani hamtaki, hana haja na yeye, na kumwacha hataki.
Kumkomoa, naam,
Wallahi, mara ngapi anamwambia nitakuonyesha, sababu anajua wazi kwamba nikimwacha mwanamke akimaliza eda ataenda kuolewa na mwingine.
Wengine Naam,
Sasa lile la kuolewa anamfungia, akamtesa mwanamke.
bado nampenda.
Allah subhanahu wa ta'ala amekataza, anasema wala tudaruhunna litudhayiqu alayhi, wanawake msiwadhuru ili kuwabana.
Naam, subhanahu tudhayiqu alayhinna. Naam,
Usitumie mwanamume advantage kwa sababu wewe una talaka, basi ukawa unaitumia talaka ile kumdhalilisha mwanamke na kumtesa mwanamke. Haya yanatokea katika maisha yetu.
naam,
Talaka Mwenyezi Mungu ameruhusu katika Qur'ani, katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu alipotuambia kwamba at-talaqu marratani fa imsakun bima'rufin au tasrihun biihsan.
Ihsan. Naam,
Talaka ni mara mbili, ima watu waishi kwa wema ama waachane kwa wema.
naam,
Yani watu waweza wakaachana talaka ya kwanza, na talaka hizi zimewekwa. Kuna talaka ambayo kwamba inaitwa talaqun ba'in katika aina ya talaka.
naam,
Kwanza kuna talaqun inaitwa talaqun raj'iyun. Talaqun raj'i ni talaka ya kwanza na talaka ya pili. Yani ukimwacha mke wako talaka ya kwanza ukamwacha ya pili, inaitwa talaqun raj'iyun, bimaana mwanamume anayo nafasi ya kumrejea mke wake.
naam, naam, aha, ya kumrejea. Naam,
Kisha kuna talaka nyingine inaitwa talaqun ba'in, talaka ya kuepukana kabisa, hakuna tena mpango tena wa kurudiana. Hii ni talaka wakati mume anapomwacha mke talaka tatu, talaka tatu, moja, mbili, tatu.
Tatu,
Kuna suala la talaka tatu kwa moja, yani mtu amwambie mke wake nimekuacha talaka tatu.
tatu.
Haya ni masala ambayo maulama wametofautiana, kuna waliokubali, kuna ambao waliokataa, lakini tuyaache masala yanahitaji ufafanuzi mkubwa.
Naam, nimekataa. Naam, naam,
La muhimu ni kwamba wakati mwanamume anapoamua kumwacha mke wake, Uislamu umempa nafasi mwanamume amwache mke wake talaka tatu.
naam,
Kuna talaka ya kwanza ambayo ni talaqu raj'iyun. Uislamu umempa nafasi mwanamume amwache mke wake kama hataki kusikia na kama anaona hawawezi kuishi tena vizuri, amwache talaka moja. Talaka moja, katika ile talaka moja huenda kukawa na mabadiliko, huenda kukawa na hali ambayo kwamba mambo yakarekebika.
Mabadiliko. Tayeb, Ikabadilika. Naam,
Na ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Talaq alizungumzia masala ya talaka akasema, anamwambia Mtume Muhammad, ya ayuha nabiyu idha talaqtum nisaa fatalliquhunna liiddatihin, ewe Mtume mtukufu wa daraja, pindi nyinyi wanaume mnapoacha wanawake waacheni kwa eda yao.
naam, Allah fatalliquhunna liiddatihinna. Tayib. Naam,
Eda yao kwanza ni tuelewe, yatakikana mwanamume anapomwacha mwanamke amwache katika utahara.
naam, naam, Tahara. Tayib.
Kuna wanawake aina mbili. Kuna mwanamke ambaye yuingia kwenye damu, yani kila mwezi wapata periodi yake.
Period yake.
Mwanamke huyu anapoachwa, eda lake la kuachwa atalihisabu kulingana na zile periodi zake, periodi ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Tatu.
Yani kwa mwanamke ambaye anapata damu kila mwezi, yeye mwezi wa kwanza akiingia kwenye damu atahitaji atahesabu moja, mwezi wa pili ni ya pili, mwezi wa tatu ni ya tatu.
Naam. Moja, mbili, Tatu.
Baada ya mwezi wa tatu akijitahirisha, yule mwanamke ashamaliza eda lake.
Naam.
Sawa?
Naam.
Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza tunapowaacha wanawake tuwaache katika mfumo ambao kwamba unaofaa wa utahara. Tahara ni vipi? Usimwache mwanamke baada ya kumwingilia. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kumwingilia huenda ukawa umemwacha ana nini? Ana mimba.
Ujauzito. Tayib.
Sasa imagine mwanamke yule eda lake ni kuzaa mimba yake.
Allahu akbar. Miezi 9.
Baada ya kumwingilia wewe umemfunga mwanamke kwa miezi 9.
Allahu akbar.
Hii ni maulama wanaita ni talaqun bid'iyun, ni talaka ambayo haifai.
Haifai. Naam.
Na Mtume Muhammad ashamwamrisha mmoja katika sahaba baada ya kumwacha mke wake hivi, akamwambia nenda ukamregee mke wako. Abdullah ibn Umar radhiallahu anhu, kama sitakosea,
Naam.
alimwacha mke wake katika baada ya kumwingilia, ama alimwacha mke wake katika haidhi. Kuna kumwacha mke wako baada ya kumwingilia. Ukimwacha mke wako katika baada ya kumwingilia, ina maana wewe umempunish mwanamke, kwa sababu huenda kulala naye vile ukawa umemwachia mimba, ujauzito.
Umemwadhibu. Ujauzito.
Ina maana yeye baada ya kukaa miezi 3 nafaa akae muda gani?
Miezi 9.
Miezi 9.
Naam.
Hii ni punishment umemfanyia mwanamke wakati Uislamu umekataa.
Kubwa sana. Allahu.
Si kwamba talaka haipiti, inapita, lakini wewe mwanamume utapata dhambi.
Na pengine ustadhi, kuna mmoja aliniuliza swali, unaweza kumwacha mke wako talaka akiwa mjamzito?
Naam, mke wako unaweza muacha akiwa mjamzito, kwa sababu ukimwacha akiwa mjamzito, yeye akijifungua basi talaka eda lake limeisha.
Allahu. Insha. Tayeb.
Sawa. Lingine, usimwache mke wako akiwa kwenye haidhi, akiwa kwenye period.
Period. No.
Kwa nini? Kwa sababu pia umemwongezea nini muda mwanamke. Kwa mfano mimi mke wangu leo ameingia kwenye period, sawa, ameingia kwenye period, nimemwacha.
Naam. Naam. Period.
Ina maana yule mwanamke bado kwanza kuhesabu nini? Kwanza kuhesabu eda lake, kwanza ni amalize, ajisafishe, kisha ndio afanye nini?
Hesabu.
Tumefahamiana vizuri.
Naam.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapozungumzia ishu kwamba mnapowacha wanawake waacheni kwa eda yao, yani waacheni wanawake hali ya kuwa wako wasafi.
Uko wasafi. Naam.
Usijilepukie tu mwanamume ukaacha. Kisha kuna talaka ambayo unapoiacha ni sunna, yani umeiacha kulingana na Mtume alivyofundisha, kumwacha mke wako hali ya kuwa ako katika hali ya nini, ya utahara.
Zipi hizo? Okay. Tayeb.
Tumeelewana vizuri?
Naam.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba pindi mnapoacha wanawake waacheni kwa eda yao, eda yao yani waacheni kwa wakati wako sawa.
Uko sawa.
Kisha Allah anasema wa ahsul idda, dhibitini eda yenyewe. Mwanamke anakaa eda vipi?
Hapo sasa ndo kuna shughuli nyingine.
Sawa. Allah anatueleza, anaendelea kutuambia muogopeni Allah, wattaqullaha rabbakum. Yani hata kwenye talaka Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mwanamume muogope Allah, usilepuke kama chizi fulani, mwendawazimu fulani, mlevi fulani, watoa talaka bila ya mpangilio unaofaa.
Naam. Allahu akbar. Tayeb.
Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anatuambiaje? La tukhrijuhunna min buyutihin, wanawake hata baada ya kuwaacha talaka ya kwanza, talaka ya pili, msiwatoe katika majumba yao.
Buyutihinna. Hapo kuna ugumu.
Mwanamke wakati baada umemwacha talaka moja, talaka mbili, anafaa akae kwenye nyumba ile ile, unafaa umwangalie chakula mpaka amalize eda.
Nyumba yako.
Nyumba kama umempangishia, hafai kutoka mpaka amalize eda lake, na nafaa umwangalie chakula.
Naam. Naam.
Sawa.
Naam.
Kama mwanamke umemwacha ni mjamzito, yafaa umwangalie mpaka ajifungue, na akijifungua unafaa umhudumikie, kwa sababu anamlea mtoto wako.
Kumhudumia mwana wako. Naam.
Lakini utapata vitu kama hivi Waislamu wengi hatufiki.
Ah, ni kweli
Mwanamke akiachwa tu yeye bagi kwao.
kwao, na pia na kenyewe wachangie.
Na mwanamume naye mara nyingine hata hatolewi kwenye nyumba, yatoka yeye mwenyewe, yajitoa mwenyewe, yajiondosha.
Ajitoa ufahamu.
Wakati ana haki ya kubaki pale kwenye nyumba, na mwanamume ana haki ya kumwacha mke wake pale pale kwa muda ule, kwa muda ule anafaa asafiri naye, asafaa atembee naye, kwa sababu bado ni yani, kinachowafanya hawaingiliani ni ile talaka peke yake. Lakini kama mwanamke kufua, atafua kama kawaida, kumpikia mume wake atampikia kama kawaida.
Ambazo kwamba hizo ni talaka mbili.
Talaka ya kwanza na ya pili, hizo zinaitwa talaka rajaia.
Pili. Naam. Weza safiri naye, weza mtoa out. Aha, talaka ya pili hiyo.
Kwa sababu bado yule ni mke wako.
Mke wako. Tayib.
Lau utamwingilia bila kumwambia yani lau utamwingilia kisheria itasemekana umefanya umemregea.
Mwingilia mke wako.
Na ndio maana mwanamume kumregea mwanamke kuna kumregea kwa kumwambia, kuna kumregea kwa kitendo.
Tayib. Na mwingine. Naam.
Umeenda umetembea tembea naye, umeingia guest hapo kidogo kama hoteli fulani, umeona umemtamani, sasa kesi nimemwacha huyu, lala naye kwa sababu ni haki yako bado.
Naam.
Ile kumwingilia tu kisheria itajulikana kwamba huyu ashafanya nini.
Ashamrejea. Tayib. Naam.
Lakini sasa unapoona kwamba mwanamke amefukuzwa ndani ya nyumba ama amejiondosha ndani ya nyumba, hata ule ukaribu wa kuweza kuleta suluhu na watu kuishi pamoja unakuwa ngumu ngumu sana.
Kweli.
Na ndio hikma ya Uislamu ikaweka talaka ya kwanza, talaka ya pili, ili kuwe na nafasi ya watu kukaa chini kufikiria. Sisi wanaume wengi hubeba talaka kwa kichwa na hasira.
Naam. Kweli.
Kama na mtu amembandika mwanamke talaka tatu, mimi nimekuacha tatu kwenda nazo, ama ameziacha.
Naam. Naam.
Kuna watu hawaachi tatu moja kwa moja, wanaacha polepole, lakini wanaacha hizo hapo kwa hapo.
Naam.
Yani wiki tu ameacha, ameudhiwa tena, ameacha ya pili, ashamaliza.
Ameacha pili. Allahu akbar. Subhanallah.
Kisha sasa magonjwa yetu yaliyobaki huwa ushamwacha mwanamke talaka tatu, umemaliza sasa, mwapendana, hamujui mfanye nini.
Naam.
Sasa uzinifu ndio unaendelea,
Allahu akbar.
ama mwanze kufanya ule mchezo wa muhalili. Unajua muhalili?
Muhalili. Basi fahamu hapo pia.
Muhalili ni gemu fulani watu wanapenda kuicheza, na hii haifai. Mtu anapomwacha mke wake talaka tatu, kwa sababu kisheria hawezi kumwoa tena yule, kumrudia wala kumwoa tena mpaka aolewe na mume mwingine, aingiliwe, aachwe, akae eda, ndo umuoe tena wewe.
Lakini anaweza akaolewa lakini asiingiliwe akakaa eda akaachika, ama lazima aingiliwe?
Aingiliwe, na asipoingiliwa bado haijakuja kufanya. Aingiliwe, wacha kwa sawa, aolewe tu kwa nini?
Sasa uza mchukua beshte yako mwambie bana, mke wangu nimemwacha, nenda
Ndio hayo sasa nakwambia muhalili sasa. Muhalili ndio hayo ambayo sisi huwa twayatumia, sijui huku bara, lakini kule kwetu yanatumika sana. Baadhi ya watu labda hawayajui na hatutaki tuyaseme, sijui
Yaseme ili wafahamu, yaseme ili wafahamu kuna
wakajua wakatumia ujanja huo. La, ni makosa mambo haya. Mtume Muhammad anasema huyu ni fahali la kuwazimwa.
Allah.
Unajua fahali la kuwazimwa? Fahali la kuwazimwa, yaani unalipwa kwenda kuoa mwanamke mwingine umwache ili arudiwe na mwingine.
Mwingine. Tayeb. Na inasihi hiyo lakini.
Sasa muhalili ni vipi? Ndoa inaswi, lakini pamoja na dhambi, pamoja na nini?
Ni dhambi kivipi ustadhi?
Na dhambi. Wale waliofanya yale watalaniwa na Mwenyezi Mungu.
Subhanallah.
Muhalili ni vipi? Wacha tuiweke clear ili watu waelewe.
Na tuweke clear kabisa ili uelewe vizuri. Naam.
Muhalili ni nini ndugu zangu?
Naam.
Muhalili, mimi khatibu nimemwacha mke wangu talaka tatu.
Naam.
Kisheria nikishamwacha talaka tatu siwezi tena kumrudia huyu mwanamke mpaka akae eda yangu amalize. Hata kama yuko kwenye eda siwezi kumwambia nimekurudia, kama talaka moja na talaka ya pili.
Naam.
Talaka ya kwanza, turudi hapa nyuma kidogo.
Naam.
Talaka ya kwanza na talaka ya pili ndio huu muda Uislamu umekupatia miezi mitatu, unaweza kumrudia mke wako kwa ile miezi mitatu kabla hajamaliza eda.
Tayib.
Akimaliza eda itabidi umuoe ndoa mpya. Tuelewana nafikiri?
Talaka tatu.
Ya kwanza na ya pili, hizi ambayo ni talaka rejea.
Aha. Rejea rejea. Sawa, tayib.
Sawa? Mwanamke una uwezo wa kumrudia yule mwanamume akiwa kwenye eda. Mwezi wa kwanza, wewe fikiria tu bado mwanamke ako kwenye period yake, ako kwenye haidhi. Mwezi wa kwanza kaa fikiria, nitamsamehe bwana, nitamrudia mke wangu, sawa. Mwezi wa pili bado una nafasi.
Naam.
Na hata mwanamke hafai kusema, yani hana uwezo wa kusema nataka staki. Nataka ni wewe tu mwambie,
Staki.
Tuingie ndani.
Ah, bwana mke wangu bana, mimi nimeona bana haina haja tu ile talaka, mimi wala nimekurejelea. Haina maana ukimrejelea itafutika. Ah ah, kiko pale pale moja hiyo stick, kijiti kimoja kimesimama pale.
Iko pale pale. Iko pale pale.
Sasa tahadhari, cha pili kisisimame tena.
Aha.
Kisimamisha cha pili, cha tatu. Hatari ya talaka, waweza ukatoa moja ukazifuatisha. So mwanamume atakana awe mzito sana katika utoaji wa talaka.
Naam.
Kuna wanaume mashallah, yani ni wanaume kweli, ataudhiwa atakavyoudhiwa, lakini talaka si rahisi. So, talaka ikishatoka ni rahisi kufuatana na nyingine.
Kweli.
Sasa wakati mwanamume amwacha mke wake talaka ya kwanza, talaka ya pili, hizi ni talaka rejea.
Naam.
Kwa muda ule mwanamke anakaa eda, wewe mwanamume umepewa nafasi ya kufikiria. Na ndio maana Allah aliposema msiwatoe wanawake katika majumba yao na nyinyi msitoke na wala wasitoke wenyewe, isipokuwa tu wakianza kuleta uchafu.
Naam.
Ile nyumba umempatia mpango, mfano wewe nyumba umempangishia mwanamke, labda umejiondosha wewe waishi kando, ako kwenye eda, unapata anaingiza nani?
Naam. Mwanaume mwingine.
Wanaume. Yuko kwenye eda. Mwanamke anapokuwa kwenye eda, talaka ya kwanza na pili, bado ni mke wa mtu. Tumeelewana vizuri? Bado ni mke wa mtu.
Wafaa uelewe vizuri sana hapa.
Ehe, bado ni mke wa mtu,
Talaka ya kwanza na ya pili bado ni mke wa mtu.
mke wa mtu mpaka amalize eda.
Naam.
Akishamaliza eda, sasa ndio mume ana uwezo wa kumuoa tena, si kumregea. Tuelewana vizuri?
Ustadhi, hebu hapo si hapo iweke sawa.
Ah, nimekwambia
Talaka ya pili akimali na ya pili uweza kumrejea katika eda.
ya kwanza na ya pili, sawa. Wakati mwanamke bado yuko kwenye eda, mwanamume anaweza kumwambia tu mke wangu, nimekuregelea, yameisha.
Naam. Naam.
Lakini akimaliza eda, yani mwezi wa kwanza ameingia period, mwezi wa pili, mwezi wa tatu ikaisha, mwanamume hawezi kusema tena nimekuregelea, lazima amuoe mwanamke kwa ndoa
Akimaliza, naam, Na mahari nyingine.
nyingine. Mahari atatoa, hata shauri yao, lakini lazima amuoe kwa ndoa nyingine. Ndoa nyingine ni ipi?
Aha, hapo kwenye ndoa nyingine.
Irudi pale pale kwenye process, lazima ianze tena kwenye maposa na nini, lakini anaweza kumpa mahari mengine vile anavyotaka yeye mwanamke, aite watu mwenye kuozesha, mashahidi wawili, vile vile process ya ndoa.
Mpenzi mtazamaji, najua umechanganyikiwa hapo, na kama mimi nilivyochanganyikiwa, na bado utachanganyikiwa vizuri. Hii dini si mchezo.
Tumeelewana vizuri eh?
Naam.
Sasa mwanamume nafasi yake nzuri ni wakati mwanamke ako kwenye eda. Usijitafutie matatizo. Kwa nini wataka kuoa upya wakati ilikuwa ni mke wako, za kumregea tu, ndugu yangu Mzamil?
Hasira saa zingine pia, hasira hasara, naambiwa.
Mbona usitumie hasira mwezi wa kwanza? Kaa fikiria vizuri. Mwezi wa pili kaa fikiria vizuri.
Wengine hasira zao zinaboka mwaka.
Mara nyingi kumwoa mwanamke kivingine huwa twaona sisi haileti issue nyingi, si ndio?
Naam.
Na maanake mwanamume tu anaamua "Ah, naona haina haja nini, wacha nimuoe kwa kivingine," anaita watu kidogo, si ndio? Anafanya kasherehe kidogo eh, mwanamke tu anajulisha, wali anajua, si ndio?
Ndoa ya mkeka hiyo. Naam. Naam.
Ndoa inafunjwa, si issue kubwa, kwa sababu mwanamke mwenyewe pia huwa mara nyingi anaridhika, kwa sababu ni mume yule yule ambaye wameishi pamoja na watoto na nini.
Si mambo mengi. Kweli.
Lakini ni vizuri lao wataregeleana kabla ya kufanya nini, kabla ya hii eda kumalizika ya miezi 3.
Kabla ya eda kuisha. Lakini sasa akimaliza eda hii miezi 2 na hujamuoa, anaweza kuolewa na mtu mwingine?
Miezi miwili gani ndugu yangu? Miezi 3,
Hizo miezi 3 hizo Hizo eda talaka mbili.
miezi 3. Sasa nakwambia ile mwezi wa kwanza, wa pili na watatu, ile akiwa kwenye eda, wewe una haki ya kumregelea unavyotaka, apende akatae.
Naam. Akimaliza
Lakini akimaliza, waweza mwambia mke ah, mimi nataka nikuoe tena, akakwambia sitaki.
Aha, inakuwaje hapo?
Na akikwambia sitaki, huwezi kumlazimisha, ataenda kuolewa kwingine.
Na ni ruhusa bila talaka tatu.
Ni ruhusa bila talaka tatu.
Aha. Mpenzi mtazamaji.
Umepewa nafasi wewe mwanamume, sikiza vizuri ndugu yangu, kama unielewe.
Aha.
Umepewa nafasi, umetoa talaka moja, umetoa talaka mbili, umepewa nafasi ya miezi 3 ya eda ya mwanamke ili wewe urudi nyuma.
Naam.
Sawa? Na ndio Allah akasema msiwatoe. Kwa nini? Huku mwisho Allah anasema la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Allah mwisho wa aya anasema huenda Allah akazusha jambo. Kuzusha jambo ni kuleta suluhisho.
Naam.
Tumefahamiana vizuri?
Naam.
Kuleta suluhisho. Lakini kama nafasi hii mwanamume ameshindwa kuitumia mpaka eda ikamalizika, ikaingia sasa mwanamke ashamaliza eda lake la miezi 3 ambayo anafaa akae kwenye periodi tatu za yani damu ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Naam. Na pili ya tatu. Naam.
Sasa imebaki nini? Ina maana mwanamke huna haja naye.
Kweli.
Sasa ukitaka kumregea, hakuna kumregea tena, ni umuoe upya. Na leo mwanamke atakwambia sitaki tena ndoa, unaweza kumlazimisha.
Ndio basi.
Na atafanya uamuzi wake, aende afanye nini?
Pole.
Aolewe kwengine anapotaka. Sasa kama utajichinja, utajifanyeje?
Utajinyonga, utakunywa sumu ya panya.
Utaenda kumpigia yule aliyemuoa, shauri yako, sababu umepewa nafasi hukuitumia.
Naam. Allah.
Ulikuwa na nafasi nzuri huku. Kwa hivyo mwanamume nafasi yake ni arudi nyuma wakati ule mwanamke ako kwenye eda.
Huko itumia.
Hii ni aina ya talaka ya kwanza, na ya pili inaitwa talaqun rajiia.
Rejea. Naam.
Tumeelewana vizuri? Talaka aina nyingine ni talaqun bainun, talaka ambayo ukishamwacha mwanamke talaka tatu, moja, mbili, tatu, ama tatu kwa pamoja ukamwagia.
Naam. Mbili,
Maulama wengine wanasema inawezekana, inasihi, sababu unapomwambia mke wako umemwacha talaka tatu, ulikuwa umepanga nini?
tatu kwa mara moja inawezekana na inaswihi. Allahu akbar.
Iwe moja?
Nisimrudie tena.
Ha? Muzammil, wewe umejitia maasira ukamwacha mke wako talaka tatu, unataka tuhesabu moja? Ati tatu kwa moja? La, tatu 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 ni tatu.
Tatu.
Kama ulikuwa hutaki ziwe tatu, ungesemaje?
Moja.
Moja. Lakini ulijitia hasira ukasema tatu, na wewe hapo hapo tatu.
Msumari ukagongwa hapo hapo.
Msumari utagonga pale pale ulipopigilia wewe, na sisi tutaumalizia, kwa sababu mwenyewe ulikuwa una hesabu yako.
Allahumma salli wa sallim. Ni kweli.
Ndugu zangu wanaume, hata kama una hasira kiasi gani, jaribu kucontrol hasira zako.
Jaribu control hasira zako. Naam.
Na hakuna talaka ambayo utaitoa kwenye hasira. Kuna baadhi ya watu hujidanganya nafsi,
Ilikuwa ni hasira, mimi ilikuwa sio mimi.
ah, mimi si mimi ustadhi, wallahi napenda mke wangu, ilikuwa ni hasira.
Ilikuwa ni hasira ile.
Hakuna hasira
Ishapita hivi.
ukifanya. Ndugu zangu, talaka haina mzaha. Ukifanya mzaha wa talaka ni talaka.
Ufahamu mkeo, mimi nimekuacha afu jokes.
Kwa mfano tu wamtania mke wako, mke wangu mimi ninakuacha bwana, kisha wacheka, ndio imepita hivyo ndugu yangu. Ama mtu akuuliza, ah, baba mke wako ninamwona kwao, umemwacha? Eh, nimemwacha. Hata kama hujamwacha ndio ushamwacha.
Ah, ustadhi, hebu rudia kwanza.
Ah, wewe
Hapo ndo umechanganya. Mtu akuuliza mkeo nimemwona nyumbani, na kama akakuuliza umemwacha, kwa sababu nimemwacha.
na hujamwacha, nimemwacha, eh, ushamwacha. Hakuna utani katika talaka ndugu zangu, na wafahamishe sana,
Mpenzi mtazamaji, kuwa makini mpenzi mtazamaji, hapo ndo watu wengi wanapofeli.
hakuna utani katika talaka.
Allahu akbar.
Mtume Muhammad anasema hazluhunna jiddun, yani talaka unavyoipeleka itakwenda vile vile.
Lakini pia anaweza akaigeuza, anaweza kuuliza umemwacha, nimemwacha nyumbani.
Sasa tutazungumzia hapa, kuna maneno kuna matamshi ya talaka.
Naam, nimemwacha nyumbani.
Haya ni muhimu sana ya matamshi ya talaka tutayazungumzia.
Matamshi muhimu pia.
Kwa dakika bado zaturuhusu ama
Kwa hizi dakika chache ambazo kwamba bado dakika kadhaa mpaka tumalize, kama dakika 5 hivi kama sijakosea.
zimebaki ngapi?
Bado dakika 5 kama sijakosea, dakika 5 kabisa.
Dakika 5 eh?
Dakika 5, naam.
Maana hatuwezi kumaliza leo, labda tu matamshi ya talaka tuyaweke kesho.
Dakika kesho inshallah.
Tumalizie hiki kipengele.
Naam.
Talaka aina ya pili ni hii talaka ya kuachana kabisa. Talaka hii ni talaka tatu kwa tatu na tatu kwa moja moja, ni tatu. Hii inaitwa talaqun bainun, yani mumechokana.
Yani hapo
Ya kwanza, ya pili, ya tatu, mumechokana baba.
kirudi na pancha
Na mwanamume unapokuwa na hasira ukamwambia nimekupiga tatu zote, basi ni tatu kwa mpigo, ni tatu, sababu umeamua mwenyewe.
na zimeenda hivyo. Ya hasira pengine.
Sheria inataka ikuhukumu vipi? Sasa control ya hasira, kama nataka ndoa bado iendelee, na wala hakuna eti mimi nimemwacha mwanamke na hasira. Baadhi ya wanaume watoa sababu hii, unajua, mimi nilikuwa haisiko sawa, nilikuwa nimekasirika.
Baba alikunywa pengine.
Unajua mwanamke aliniudhi sana bwana, ama mimi nilikuwa nimelewa. Hata kama umelewa, si kwa nini ulevi wako mbona huja kupeleka kwengine, kupeleka kwenye talaka tu? Ulikuwa una nia. Ndugu yangu Mzamil, kusema kweli, baadhi ya wanaume azagombana na mke wake akatoka, akamwambia ngoja nikirudi nitakuonyesha.
Ustadhi, mada tamu kweli. Naam.
Akaenda akafanya nini nje?
Akanywa.
Akalewa, akanywa pombe makusudi.
Naam. Naam.
Akirudi nyumbani anamwambia sitaki kukuona, nimekuacha. Ilikuwa hajui anachokifanya.
Huyu ng'ombe ni akili ya pombe.
Sasa alipomwambia nitakuonyesha, ngoja.
Hapa alikuwa hajalewa.
Kwa hivyo alikuwa hawezi kutoa talaka kwa sababu ako soba. Sawa, hajalewa.
Naam.
Lakini alipolewa
Akatoa.
ametoa basi.
Lakini mbona asingetoa mwanzo?
Hata akifika asubuhi, akifika asubuhi, mimi nilikuwa mlevi sielewi, au ndio umeshaitoa ishapita hiyo.
Tunaweza tukahukumu pale pombe ndio imetoa talaka.
Hakuna pombe. Kwa hivyo hasira pia tuhukumu ilitoa talaka, sio?
Ni hasira ya pombe.
Talaka hata kwa hasira ni talaka. Wanaume tutahadharini, Kuacha wanawake baadaye ukaanza kujuta.
Naam. Kujutia. Tayeb.
Talaka hii sasa, mlau mwanamke utamwacha talaqul bain, talaka hii ya kuepukana na yeye kabisa.
Naam. Naam.
Talaka hii mwanamke anakaa eda kadhalika vile vile kama kawaida, miezi mingapi? Mitatu. Sawa, miezi mingapi?
Naam. Mitatu.
Mitatu. Lakini utofauti hii na ile nyingine,
Naam.
we mwanamume humsimamii mwanamke chakula wala chochote,
Hiyo tatu.
sawa? Kwa sababu ya nini?
Naam.
Kwa sababu na wala hufai kukaa naye nyumba moja. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu huyu mwanamke huna nafasi tena kufanya nini?
Kumrudia.
Kumrudia, kumregea, una nafasi tena, ni amalize eda yake
Naam. Naam. Aende kwao.
aende zake kwao, atoke
Na hiyo eda akae kwao. Ah, ataka kwako.
pale pale.
Kwangu nyumbani.
Anao haki ya kukaa pale pale kwenye ile eda, sawa?
Pengine sasa ukiona siku amepita amenisketi tena ukamtamani
Hakuna wewe toka pale kwenye kufanya nini kwenye hiyo nyumba, hufai kukaa. Mwanamke uliyemwacha talaka tatu huwezi kukaa na ile nyumba moja, sawa?
Naam.
Ima mwenyewe kama ataamua kwenda kukaa kwao ama atakaa pale pale, wewe ndio utoke mwanamume. Akishamaliza eda lake anaondoka tu kwa utulivu, hakuna hilo wala lile, anaondoka tu.
Naam.
Sasa je, hapa hakuna kumregea. Huwezi kumwacha mke wako talaka tatu ukaja kumrudia kwamba mke wangu nimekuregea, hakuna nafasi hiyo.
Naam.
Chengine, huwezi kumuoa tena mpaka aolewe na mume mwingine, aingiliwe, aachwe, akae eda, amalize, ndio muoe
Kwa mahari nyingine
kwa mahari nyingine na mpango mwingine, mtaelewana wenyewe, mtaelewana wenyewe kama ataka pesa nyingine, ataka nini.
na posa nyingine.
Na Allah ametueleza wazi katika Qur'an, fa in talaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Mwanamke ushamwacha talaka tatu, si halali yako, hufai kumrejea mpaka aolewe na mume mwingine. Kisha hapa likaja suala lingine sasa ambalo tumelizungumzia hapa nyuma kidogo, suala la kwamba mwanamume anamwacha mke wake talaka tatu, washamaliza, ashaambiwa lazima apate mwanamume amuoe yule mwanamke amuache, ndo amuoe tena yeye.
Naam. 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 Naam.
Anakuja na ujanja huu tumeusema wa muhalili.
Wengi wanatumia, lakini sehemu za pwani sana sana, bara huko hakuna.
Ujanja huu unakuja vipi?
Naam.
Ujanja huu mwanamume anatafuta jifahali fulani la kuwazima, hana mwanamume huyu si yako naye.
Beshte yake, swahiba wake, mshikaji.
Ambia bwana, wamjua fulani, shemeji, bwana mfenji, tumeachana talaka tatu na mimi kisheria sifai tena kumuoa tena.
Kumuoa.
Si kwamba sifai kumuoa, ayofaa kumuoa, lakini kwa masharti haya.
Lakini mpaka olewe. Naam.
Sasa wanafanya hivi, chukua hii pesa, nenda mtongoze tongoze, ingiliane, umuoe. Basi kisha muoa tu, muoe. Mara nyingine ataambia usimuingilie, maana mwanamume anasikia ule uchungu kwamba huyu rafiki yangu tena anaingia mahali nilipoingia mimi, awe muoe tu, ile muache akae eda ni muoe tena.
Naam. Usiku huo unamwacha.
Hii ndoa yafaa pamoja na dhambi, kwa sababu mwanamke ako innocent, hajui.
Aha. Yafaa. Naam.
Lakini nyinyi wawili mliopanga mpango huu, ndoa itafaa pamoja, mtapata dhambi. Mtume Muhammad anasema laana Allahu almuhallila walmuhallala lahu, yani Mwenyezi Mungu amemlani mwanamume mwenye kufanya muhalili, yani mwenye kumpanga mwenzake amuolee mwanamke ili afanye nini? Yeye amuoe.
Naam.
Na yule mwenye kufaa muhallal lahu, mwenye kufanyiwa, mimi ambaye nimekubali hiyo dili kufanya, na yule mwenye kupanga afanyiwe hilo jambo, wote wawili Mwenyezi Mungu anasema wafanya nini? Wamelaniwa.
Allahu akbar. Subhanallah.
Msiba mwingine unaokuja huu basi sahali huu, angalau kuna msiba wa uzinifu baada ya talaka tatu, na haya yanafanyika sana katika jamii yetu ndugu yangu, na nafikiri wewe unaelewa.
Naam. Msahani. Allahu akbar. Najua.
Watu wanaachana talaka tatu, hata si talaka tatu, wallahi kuna watu wanaachana zaidi ya talaka mpaka hawajui hesabu. Kwa leo mpaka wewe muuliza mwanamke, wewe mume wako amekacha, mimi sasa hata sijui.
Talaka 30.
Yani wanaachana tu,
La chaka mazuri vile.
kisha wanao mpango wa kudanganya.
Wallah.
Hii mfumo pia upo wa kudanganya.
Mimi
Mwanamume anajua wazi amemwacha mke wake talaka tatu, kisha mwanamume anajua ustadhi hazijafika tatu, mbili.
tatu iwacha mbili.
Anajua wazi, wallahi anajua wazi kwamba tatu. Na mwanamke pia anajua ameachwa tatu, lakini kwa ujanja ujanja.
Pia napunguza.
Huu ni uzinifu unaoendelea. Wakati ushamwacha mke wako talaka tatu,
Naam.
sawa, muache tu aende zake, kwa sababu wewe ina maana humtaki tena.
Naam.
Na kama atapata kheri aolewe na mwingine, kisha amuache, kisha umuoe wewe tena, sawa.
Naam.
Lakini mpango wa kuachana, talaka ya kwanza, ya pili, ya tatu, kisha watu wakabaki wanazini sasa, maanake kisheria hamwezi tena kuoana tena.
Naam.
Kisheria kadhalika mwanamke huwezi kumregea tena, inabaki uzinifu ndo unaendelea. Ule ni uzinifu sasa, kwa sababu ndoa kwenu imefanyaje?
Imeisha.
Imemalizika. Ndugu zangu, tumeelewana vizuri?
Allah. Allah. Naam.
Ndoa ishakamilika.
Na pia ustadhi, katika jambo umezungumza hapo nyuma, pengine niweze kuuliza, unapata mtu pengine yuko Marekani au yuko Saudi Arabia na mwanamke yuko Kenya au yuko Tanzania na hawezi kuhudhuria kwenye harusi, anamwambia nenda ukaniolee kwa niaba. Hapa hebu tueleze vizuri, inakuwaje? Inaswihi pia hii ama ni vipi? Mtu yuko mbali anamwambia kaniolee rafiki yangu.
Kumwolea inaruhusiwa, inaitwa wakala.
Wakala ni toi.
Wakala ni mtu kukuwakilisha. Mimi naweza kuambia Mzamil, mimi siwezi kuja kwenye ndoa yangu, nenda ukaniolee, nenda ukaniolee. Sikiza lugha, usiende ukaoa wewe,
Ukaniolee, ukaniolee.
ukaniolee mimi. Sasa ukienda pale wewe utakwenda pale kumuolea mwenzako.
Sasa kwenye kumuolea mwenzako pia
Kuna maneno lazima uwe makini, eh? Ukiambiwa fulani umekubali kumuolea fulani fulani binti fulani, umekubali? Wewe utasema naam, nimekubali kumuolea.
Kumuolea, si kumuoa.
Chunga kumuoa. Sheria ni ngumu ndugu zangu.
Na watu wengi wanafanya hivyo.
Usifanye mchezo huo. Sema kumuolea, nimekubali kumuolea ndugu yangu Ibrahim fulani kwa mahari walio, sio mimi.
Kubaliana. Lakini hapo hauruhusiwi kwenda kumtizama, kumwekea mkono, kumwombea dua, si kwa niaba ya yule kwa niaba ya yule mwingine.
Ni wako wewe kumuolea kutoka hapo ndio zako.
Kumwekea mkono na muombea dua kwa niaba ya rafiki yangu, na mnyosha maziwa kwa niaba, ninambusu kwa niaba.
Umeelewa? Una haki. Wacha rafiki yako akija mwenyewe atamwombea dua kwa simu, atamuona kwa simu, kuna video call siku hizi, sawa? Atamwombea dua, atamwambia binti, atamwambia dada yake ninyeshee maziwa kwa niaba yangu.
Lakini naswihi,
Lakini wewe ni hapa msikitini, ushamalizana na wewe. Wewe si bwana harusi wa kupeleka, wewe ni bwana harusi hapa msikitini.
lakini kama umeniamini kwa msikitini, bro, siamini kwingine.
Wewe sasa unazungumza maneno yako, si sheria.
Lakini
Wewe waonaje rafiki yako akisikia umemfanyia hivyo, atakuonaje?
mimi naona ni bora mara mia asiniolee.
Ipo kusema nyingine iko kubanika, mtu hawezi kuja, sawa? Deti za harusi zenyewe na deti za kazi haziendani, si ndio?
Kwa sababu harusi umepanga kabla.
Ipo na harusi imepangwa wakati fulani. Dharura zipo kwa watu walioko nje. Mtu anaweza panga hivi akakosa ndege siku ile, ama kutokea shida gani, sawa.
Tayeb.
Lakini wewe uchunge, usiseme nimekubali kumuoa Hafsa binti baba, umeoa ni wewe, wewe ndio ulioa. Sasa yule ni mzinifu.
Allahu Akbar.
Sasa ukiwa ni kuolea, lazima kwanza mtu atrainiwe nafaa niseme nini, na kadhi aliyoko pale lazima awe makini, ule mwozeshaji anaongea nini huyu mtu,
Naam. Na wewe pia unasema nini ukiwa kadhi?
na wewe unasema nini? Sio umekubali kumuoa? Ujue ushampa huyu.
Naam.
Tumeelewana vizuri ndugu yangu?
Naam.
Yaani bila ikhtisar, masala ya kisheria ni masala lazima watu wawe makini. Sawa.
Tayeb.
Kwa hivyo baada ya hapo wewe usitafute mtu wako. Kwa hivyo hili swala ndugu yangu la watu kuachana wakamaliza talaka tatu, baadaye wakawa wanaishi tu, wanazaa nini, wanadanganyana nafsi, wanajidanganya, yapo katika jamii yetu, na hili ni jambo lazima mtu atahadhari nalo.
Tayeb.
Tumefahamiana vizuri?
Naam.
Kwa hivyo inshallah naona
Kulingana na muda pia umeweza kutupa mkono, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kwa hakika tumefaidika na mengi kuhusu aina za talaka, na pia tumeweza kuongeza kipengele ambacho kwamba kesho inshallah panapojaliwa tutaweza kuzungumza kuhusu matamshi ya talaka. Ni maneno gani ukizungumza pengine utakuwa tayari umeweza kutoa talaka au talaka ishapita. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, ulikuwa naye ni Zamil Alfarshi na shekhe wetu Sheikh Khatib Salim ambaye kwamba ni imam wa Masjid Nur Jamia, na pia tutamwacha kwa nafasi hii dakika 2 dakika 3 atoe nasaha na ushauri kwa wale ambao kwamba wamepitia changamoto ya haya mambo.
inshallah tukimalizia ndugu zangu katika suala hili la talaka, ambalo inshallah kesho kuna aina ya talaka nyingine ambayo pia tutaka tuimalizie, kisha tuangalie matamshi gani yanayotumika katika talaka ambayo ni muhimu sana uyajue.
Naam. Naam.
Ili kusitumike ujanja janja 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 nyingi.
Naam.
Sheria imeweka hizi vitu ili janja janja zisipatikane katika sheria.
Zipungue.
Kila kitu kiko wazi.
Tayib.
Ndugu zangu, la muhimu tuzungumzia talaka, naam, lakini hatuhimizi watu kuachana.
Naam.
Tuzungumzia talaka, lakini hatuhimizi watu kuachana, na ndio maana Uislamu haujaweka talaka tatu moja kwa moja, umeweka moja, mbili, tatu, ili kuwe na muda wa kusuluhisha, kuwe na muda wa kukaa pamoja, kwa sababu talaka zina madhara yake.
Kuachana. Naam. Naam. Naam.
Sawa, katika jamii zetu kuna madhara makubwa sana ya talaka ambayo tutayazungumzia. Kwa hivyo la muhimu ndugu zangu, zaidi ya kuwa na talaka, afadhali kuwe na maelewano, na lazima sisi wanandoa kwa ushirikiano wote pamoja na wazazi wa wale wanandoa ni kujitahidi juu chini, yani lazima talaka zitoke katika maisha yetu, yani tupunguze rate za talaka, tupunguze kiwango cha talaka na ziishe.
Naam. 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 Na ziishe kabisa. Naam.
Yani kila mmoja ajaribu kuvumilia katika ndoa yake na ajaribu kupelekana na ndoa yake na kusubiri na kubebana, yani katika hali inavyowezekana, ili angalau na sisi tukae kwamba ni watu ambao tunaweza kuishi mpaka tuzikane.
Naam. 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 Tuzikane. Tayib.
Si lazima tuachane achane, ndugu zangu.
Naam.
Kuna mwanamume anaacha tu akioa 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 akioa. Kuna mwanamke yuaachwa yuolewa hapa yuolewa yuolewa mpaka angalia maisha ndugu yangu alipokuwa.
Ana ndoa sita 10.
Mwanamume anaweza kuacha hapa, ameacha na watoto, akaoa pale akaacha na watoto, akaoa hapa, dakika ya mwisho watoto wanadhalilika kwa sababu hawezi kuwasimamia wote, lakini yeye ni kuoaoa tu.
Naam.
Mwanamke kadhalika ameolewa hapa, kuna watoto hapa, kuna watoto hapa. Kuna mwanamke anaweza kuolewa ndoa tatu nne na hana mtoto hata mmoja, yaani watoto wote amewacha kina mume, na mume amempokonya huko akaolewa kule kwingine.
Naam. Nyumbani. Allah.
Kwa hivyo yeye kazi yake ni kuzaa na kuachia wengine. Yeye maskini hana hata mtoto mmoja ambaye yuamlea.
Allah.
Kwa hivyo naona hali hizi ndugu zangu ni hali mbaya. Kwa hivyo talaka ipo katika Uislamu, lakini suluhisho zaidi la litafutwa.
Naam.
Ikishindikana kabisa, ndio masala ya talaka yaje tena, iwe ni talaka kama hizi za mpangilio moja, tupatiane subra, turekebishane.
Naam.
Mke wangu bana, nimekuacha lakini sikukusudia, wewe umezidi, jirekebishe.
Naam. Naam.
Mtu arudi nyuma, imezidi sana.
Naam.
Ya pili, kuna na muda wa kusubiri.
Naam. Naam.
Ya tatu, ile listiki ya mwisho ni hatari, mtu asiitumie kirahisi, kwa sababu hiyo sasa ni final.
Ni final.
Kimaliza hiyo basi. Kwa vile muhimu ndugu zangu, Mwenyezi Mungu tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie maelewano katika ndoa zetu, ajalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuishi kwa amani na utulivu na mapenzi, tuzae watoto ama tupate vizazi ambao kwamba watakuwa ni wenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allahumma amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu aziondoshe kabisa, acha kupunguza.
Amin.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwamba hizi talaka katika maisha yetu ziwe zimeondoka kabisa, watu waishi kwa furaha, kwa kuelewana mpaka dakika ya mwisho katika umri wao wa mwisho.
Amin. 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 Amin.
Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Amin.
Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Wassalam. Mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, kwa hakika mada ilikuwa ni tamu na ilikuwa imenoga kama wali na kachumbari. Mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, mada ilikuwa ni aina za talaka, na imani katika haya tuliyozungumza, kuna baadhi ya vitu hapa vimeweza kutia bumbuazi, vimeweza kushangaza katika yale ambayo kwamba yanajiri katika jamii na yale yanajiri katika ndoa za watu wengi na wanandoa wengi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, mada ilikuwa ni aina za talaka, ikiwa ni FADHAKIR episodi ya 13. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, tukutane hapo kesho panapo majaliwa na mada ikiwa matamshi ya talaka, ikiwa ni episode ya FADHAKIR 13. Na hapa nilikuwa naye ni Ustaz Zamil Alfarshi na Sheikh Khatib Salim, ambaye kwamba na kameraman wetu hapa wa Zamyl TV Nuru ya Imani Muzammil Said, na pia akiongozwa na mshika usukani Ibrahim Jabir katika Masjid Jamia Nur Busia, Kenya. Wa ila liqa, ma'a salam.